Ni wakati wa kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena, na ujumbe ambao napenda tuweze kushirikiana nawe siku ya leo unapatikana katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 19 na mstari ule wa 41 na 42. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mistari miwili inatupatia ujumbe unaosema kuwa na siku njema na maisha ya umilele. Kuwa na siku njema na maisha ya umilele. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe unayefanya siku. Ndio maana mtunga Zaburi akasema, siku ni hii ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Umeifanya siku hii kuwa njema. Tunaamini ya kwamba una makusudi na kila mmoja wetu ambaye umempatia neema ya kuweza kuisikia sauti yako siku ya leo. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu afungue ufahamu wetu na yale yote ambayo Mungu umeyakusudia kuwekeza ndani ya mioyo yetu, ukafanye hivyo kwa utukufu wa jina lako, nasi tuko tayari. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na siku njema na maisha ya umilele. Katika maisha ya kawaida watu huwa wanapenda kutakiana mema, na wakati mwingine mtu anapokuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, basi watu wengi huwa wanaweza kumtakia mema ili Mungu aweze kumwongezea miaka zaidi ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kumekuwa na utaratibu wa kutakiana mema. Hata pale mtu ambapo ameamua kufunga ndoa, amefanikiwa kufunga ndoa yake, watu huwa wanamtakia mema katika ndoa yake. Na wakati mwingine hata pale mtu anapomaliza mwendo wake, anapokufa, watu huwa wanamtakia mema katika maisha yake mapya ya umilele anayoyaendea. Na pamoja na kumtakia mema mtu ambaye tayari amemaliza mwendo wake, Kule kumtakia mema mara nyingi hakuwezi kukawa na nguvu, au mara nyingi huko kumtakia mema huyo mtu mara nyingi kinakuwa ni kitu ambacho hakiwezi kufanya kazi. Lakini unapomtakia mema mtu ambaye bado anaishi, hicho ni kitu ambacho kinafanya kazi, kinaweza kikafanya kazi. Unapomwombea mtu na kumtakia mema akiwa bado yuko hapa duniani, ni kitu ambacho kinaweza kikafanya kazi. Lakini baada ya kufa, maandiko yanasema ni hukumu. Itategemea hayo mema ambayo atayapata huko au mabaya, yatategemea zaidi maisha yake aliyoishi akiwa hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama ilivyo katika maisha haya ya kutakiana mema tukiwa hapa duniani, vivyo hivyo na Mungu wetu anamtakia kila mmoja wetu mema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mema yapi? Soma kwenye Timotheo, anasema Mungu hutaka watu wote wafikirie toba. Mungu hutaka watu wote waokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kwa sababu Mungu anatutakia mema, vivyo hivyo kila siku ambayo anaifanya anatutakia mema. Ni tofauti na mtazamo wa watu wengi ambao kila kunapokucha na Mungu anapoifanya siku nyingine, watu wengine wanasema, wanamsemo unaosema kumekucha na makucha yake. Inawezekana wanasema hivyo kutokana na mazingira wanayopitia, mazingira magumu wanayopitia hapa duniani, ndio inapelekea kusema hivyo. Lakini tukija kwenye neno la Mungu, maandiko ya Mungu yanasema fadhili za Mungu ni mpya kila asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila iitwapo leo, kila siku mpya inapotokea, Mungu anatutakia mema. Haijalishi tunapitia katika changamoto gani, lakini Mungu anatutakia mema. Na kwa sababu anatutakia mema, basi tukishaelewa hivyo, basi tunahitaji kuwa na siku njema katika maisha haya ya hapa duniani, lakini pia siku hiyo njema au siku hizo njema ndizo pia ambazo zitaamua maisha ya umilele yatakavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Baada ya maisha haya, siku njema za maisha haya ndizo zitakazoamua pia maisha ya umilele. Katika maandiko yetu ya msingi ambayo tumeyasoma, tunaona katika mstari huu wa 41 anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Tunaona kilio Na maombolezo ya Yesu Kristo kuhusiana na mji wa Yerusalemu. Aliulilia mji wa Yerusalemu. Lakini tunaona kilio chake haikuwa tu kwa mji wa Yerusalemu, lakini kwa sababu Yerusalemu ilikuwa na watu. Kwa hiyo anaposema aliulilia mji wa Yerusalemu, inamaanisha kwamba aliwalilia watu katika mji wa Yerusalemu, watu waliokuwa katika mji wa Yerusalemu. Lakini katika ule mstari wa 42a anasema aliulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Laiti ungelijua hata wewe siku hii yapasayo amani. Kilicho hapo sasa tunaanza kuona sababu ya Yesu kuulilia mji na kuwa na maombolezo kwa ajili ya Yerusalemu. Tunapata sababu hapo ya kwanza, anasema kwa sababu haukujua yapasayo amani katika siku hii. Au kujua yapasayo amani, lakini anasema katika siku hii, siku hiyo hiyo moja, watu wa Yerusalemu hawakujua yapasayo amani. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba siku hiyo ndiyo ambayo Bwana aliifanya. Mtunga Zaburi kwenye Zaburi ya 118:24 anasema nasi tutaifurahia na kuishangilia. Lakini sababu nyingine tunaipata kwenye mstari huu wa 42b, anasema lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yamefichwa machoni pako. Na ukiendelea ule mstari unaofuata anasema kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo hapa tunachokiona, kuna mambo ambayo yalifichika kwa ajili ya Yerusalemu. Mungu atusaidie sana. Au kuna kufichwa, kuna mambo yaliyofichwa machoni pa Yerusalemu. Anasema lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa hiyo hapo tunaona kuna yaliyofichwa na yaliyofichika. Lakini tunaona pia yaliyofunuliwa ili kujua yaliyofichika. Kwenye Isaya 48 mstari wa 6 na wa 7, Isaya 48, Isaya 48 mstari ule wa 6 na wa 7 tunasoma hivi: yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo ukusikia habari yake, usije ukasema, tazama naliyajua. Naam, ukusikia, naam, ukujua, naam, tokea zamani sikio lako alikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa Isaya anasema yameumbwa sasa wala si tokea zamani, na kabla ya siku hii ya leo ukusikia habari yake. Usije ukasema tazama naliyajua. Naam, ukusikia ukujua, naam, tokea zamani sikio lako alikuzibuka. Nami nalijua ya kuwa wewe watenda kwa ila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Kwa hiyo unaona kuna mambo ambayo yamefichwa, lakini pia yamefunuliwa. Kuna mambo yaliyofunuliwa ili uweze kujua yale yaliyofichika. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kuna mambo yaliyofichika. Sawa? Kuna mambo yaliyofichwa kama ilivyokuwa kwa Yerusalemu. Yesu anapoulilia mji wa Yerusalemu anasema, lakini sasa yamefichwa nini? Machoni pako. Lakini haya yaliyofichwa au yaliyofichika hayaishii kufichwa au kufichika, lakini yamefunuliwa au yanafunuliwa ili kujua yaliyofichika. Kwa sababu unaona hapa Yesu anasema yamefichwa machoni pako, lakini tayari anasema kuna wakati utakuja. Kwa nini anaulilia Yerusalemu? Kwa hiyo hata yale ambayo anasema yamefichwa sasa ameyafunua. Sawa? Yamefichwa lakini yamefunuliwa ili yale yaliyofichika yawe wazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 2:9 mpaka 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Tunasoma hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo hata yale ambayo Mungu tu ndio anayeyajua, ambayo yamefichika, ambayo hatuwezi kuyajua, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, ili yale yaliyofichwa au yale yaliyofichika ili yaweze kufunuliwa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Inakuwa vigumu kidogo kuelewa. Utaelewa, nifuatilie tu. Utaelewa ninachokusudia kukufundisha siku ya leo. Unajua, kabla ya Yesu kuulilia na kuuombolezea Yerusalemu, ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ile ya 19, Luka 19 mstari ule wa 28 mpaka 40, tunasoma hivi. Anasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, Na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yoyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona, kabla ya kuulilia mji wa Yerusalemu na kuuombolezea, maandiko yanasema ya kwamba kama ambavyo tumesoma, alikuwa amepokelewa kishujaa akiwa amepanda punda. Alishuhudia wazi kwamba yeye ndiye Masihi na mfalme wa Israeli aliyetabiriwa. Ndio maana unaona wanasema Hosana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakamwekea kapeti la nguo zao, punda akawa anatembea kwenye kapeti. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kuingia kwake Yerusalemu kulikuwa kumetabiriwa na nabii Zekaria, ile sura ya 9 mstari ule wa 9. Lakini pia kuingia kwake kwa unyenyekevu lilikuwa tendo la makusudi kama ishara kuonyesha kwamba ufalme wake sio wa ulimwengu huu na kwamba hakuja kutawala ulimwengu huu kwa nguvu au vita. Kukataa kwake kuchukua hatua kama mshindi wa kivita kunadhihirisha kwamba ufalme wake ni wa kiroho. Sasa hapa ndipo sasa paliposababisha mambo yakabadilika kwa Yesu. Ametoka kwenye furaha, ameanza kuulilia mji wa Yerusalemu. Mungu atusaidie sana. Kuna mwimbaji mmoja anasema alipoingia wapi? Yerusalemu, walimkaribisha kwa furaha, wakatandika mitende, lakini baadaye wakamgeuka. Umati huu ambao ulimkaribisha Yesu kama ambavyo tumesoma, uliamini kwamba Kristo angeirejesha Israeli kama taifa na kuyatawala mataifa kisiasa. Wao walifikiri kwamba Yesu akija hapa atakuwa ni mtawala wa kisiasa. Ndivyo walivyotarajia. Walijua kuna Masihi, lakini wao mtazamo wao walikuwa wanafikiri huyu Masihi atakapokuja atawapatia uhuru kutoka utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unawagandamiza. Baadaye kama ambavyo tumeona, walipaza sauti msulubishe, walipoona ya kuwa hakuwa Masihi waliyemtaka. Kwenye ile Marko 15 mstari wa 12 mpaka 15. Marko 15 mstari ule wa 12. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani alioutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Kwa hiyo hapo sasa unapata sababu ya kilio na maombolezo ya Yesu alipokuwa anaulilia Yerusalemu. Aliona kwamba pamoja na hao watu kunipokea kwa shangwe na kuimba hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, lakini hiyo furaha haitaendelea kwa sababu watu hao hao ndio hawa waliosema msulubishe. Kwa hiyo ndio maana Yesu alikuwa analia alipowatazama. Na hii inatufundisha nini? Unajua, usiwatazame watu tu kwa mtazamo wa nje, watazame kwa mtazamo wa ndani. Yesu aliwatazama wale watu kwa mtazamo wa ndani, akaona ni watu hawa hawa ambao wanasema hosana hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ni hawa hawa watakaosema asulubiwe. Hata pale Pilato aliposema, je, amefanya kosa gani ambalo litasababisha asulubishwe? Wao wakasema asulubishwe. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio sababu iliyomfanya Yesu alie kwa ajili ya Yerusalemu na awe na maombolezo kwa ajili ya Yerusalemu. Lakini kilio chake hakuwa analia kwa ajili ya yeye kusulubishwa. Mungu atusaidie sana. Alikuwa analia kwa sababu ya watu wake kumkataa, watu waliokuwa anawatakia wawe na siku njema walimkataa. Kwenye Yohana 1:11 anasema alikuja kwao, ila walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu. Kilio cha Yesu alikuwa anawalilia watu na watoto wao. Luka 23 mstari ule wa 27 mpaka 30. Tunasoma hivi: Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama siku zitakuja, kwa maana tazama siku zitafanya nini? Zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yao yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kilio cha Yesu ilikuwa kwa ajili ya watu na watoto wao. Na analia kwa sababu gani? Kwa sababu hawakujua yapasayo amani katika siku hiyo moja. Hawakujua kama Mungu anawatakia amani katika siku hiyo. Na maandiko yanasema sababu nyingine, kwa sababu aliona kwamba yale ambayo yeye anayaona, yale ambayo Mungu anayaona yamefichwa machoni pao.
Atusaidie sana. Lakini pamoja na kufichwa, tunaona Yesu aliyafunua. Aliyafunua kwao kwamba Mungu anawatakia siku njema. Na siku njema ndiyo ambayo ingeweza kuamua. Haleluya. Siku njema ndiyo ambayo ingeweza kuamua maisha yao yanakuwaje. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na kuna mambo ya msingi yanayowezesha kuwa na siku njema maishani, au nini kifanyike ili kuwa na siku njema maishani, au kwa maneno mengine tunaweza tukasema ni jinsi gani unaweza kuwa na siku njema ambayo hiyo siku njema ndiyo itakayoamua pia maisha ya umilele. Haleluya. Kama ambavyo tutaona. Jambo la kwanza, kwa sababu yale yaliyofichwa huwa yanafunuliwa kama ambavyo tumeona. Kwa hiyo sio kila mtu mwenye uwezo wa kuona yaliyofichika, au sio kila mtu mwenye uwezo wa kufunuliwa yaliyofichika. Na haya yaliyofichika yanaweza yakawa mema au mabaya. Lakini tunahitaji, jambo la kwanza, kuwa na uwezo wa kuona yaliyofichika, yawe mema au mabaya, kwa kufunuliwa na Mungu. Kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 48, mstari ule wa 18, sorry. Waefeso 1:18. Tunasoma hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anasema macho yenu yatiwe nini? Nuru. Macho ya kiroho. Unajua kuna mtu wa nje ambao ni mwili, lakini kuna mtu wa ndani ambaye ni roho. Sawa? Sasa anasema macho yenu yatiwe nuru. Macho ya mtu wa ndani yatiwe nuru. Na yanapotiwa nuru, anasema ili mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo uwezo wa kuona yaliyofichika, yawe mema au mabaya, kwa kufunuliwa na Mungu inawezekana. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ile ya 6, Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari ule wa 15 mpaka 17. Wafalme wa Pili 6:15 mpaka 17, tunasoma hivi: Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona uwezo wa kuona yaliyofichika kati ya Elisha na mtumishi wake ilivyokuwa tofauti. Elisha yeye alikuwa na uwezo wa kuona mambo yaliyofichika. Kwa hiyo akiwa ndani kule kule, hata bila kutoka nje, alijua kinachoendelea kule nje. Alikuwa anajua tayari kuna majeshi ya Washami yamesha wazingira. Lakini uwezo huo yule mtumishi wake hakuwa nao. Hakuwa na uwezo wa kuona yaliyofichika. Ndio maana kama ambavyo tumesoma, baada tu ya kutoka amekutana na majeshi, kachungulia tu vikaona majeshi yamewazingira, anarudi anasema ole wetu, tumekwisha. Lakini Elisha wala hakutoka kwa sababu yeye tayari alishaona. Anamwambia walio upande wetu ni wengi kuliko hao waliowaona. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa vita hii. Nataka nikwambie, haijalishi una vita gani, adui hatashinda hiyo vita. Haleluya. Amini hivyo. Adui hawezi kushinda hiyo vita, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa wadui. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na vita ni vya Bwana. Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Alishafanya hivyo, anafanya hivyo na ataendelea kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine, kama ambavyo tumesoma, kujua yapasayo amani. Kujua yapasayo amani. Katika siku hiyo ambayo Bwana ameifanya, ninatakiwa kujua yapasayo amani. Kujua yapasayo amani ina maana gani? Ni kujisalimisha na kunyenyekea au kushuka baada ya kupokea taarifa ya mema au mabaya yanayoweza kutokea kwa siku husika. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapa Yesu alikuwa anatoa taarifa. Alipokuwa analia na kuombolezea Yerusalemu, alikuwa anatoa taarifa kwa watu wa Yerusalemu kwa yale ambayo yatatokea, kwa yale mabaya ambayo yatatokea. Na anasema laiti Yerusalemu ungejua yapasayo nini? Amani. Kwa maneno mengine ni kwamba laiti Yerusalemu baada ya kujua hiyo taarifa ungejisalimisha na kunyenyekea. Hiki ninachosema kujisalimisha, askari wanaelewa vizuri.
Mnapokuwa vitani, adui yako akijitokeza akanyosha mikono juu, ni ishara ya kwamba amesalimu nini? Amri. Na ni makosa kumuua mtu ambaye amejisalimisha. Wewe ndio utakuwa na hatia kama itatokea umemuua mtu ambaye amenyosha mikono kujisalimisha na kuweka silaha chini, alafu wewe unampiga, unamuua, itakuwa ni kosa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kujua yapasayo amani ni kwamba Yesu alikuwa amewaambia maneno mengi kumuhusu. Watu wa Yerusalemu walikuwa wamepokea taarifa nyingi kumuhusu Yesu, lakini tunaona badala ya kujisalimisha wao wakasema nini? Asulubishwe, Yesu asulubishwe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hawakujua yapasayo amani katika siku hiyo. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari ule wa 14 mpaka 17 tunasoma hivi: lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwa mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa tumesema kujua yapasayo amani, kujisalimisha na kunyenyekea au kushuka baada ya kupokea taarifa. Maneno ambayo tumeyasoma ni maneno ya mtumishi wa Nabali pamoja na mkewe Abigaili. Lakini haya maneno anamwambia Abigaili, mke wa nani? Wa Nabali. Anampa taarifa kwa siku husika. Mungu atusaidie sana. Na kama nilivyosema, taarifa inaweza ikawa mbaya au ikawa nzuri. Sasa hapa tunaona hii taarifa haikuwa nzuri kwa nani? Kwa Abigaili mwenyewe, lakini pamoja na familia yake, pamoja na mme wake. Kwa hiyo huyu mtumishi anamweleza yale yaliyotokea, kwamba sisi tumekuwa tukienda kuchunga kule kule, tunakutana na jeshi la Daudi, na hawa watu wamekuwa wema sana kwetu, si ndio? Na kwa sababu wao wako kule kambini, wakati mwingine hata chakula kupata ni shida, lakini kwa sababu wametufanyia wema, wakatuomba kwamba tuje tumwambie nani, bwana wetu awapatie hata chakula kidogo kiasi atakachoona. Lakini kama unavyomjua huyu Nabali, kama jina lake lilivyo, kwamba ni mtu mbaya, amewatukana wale waliotumwa na Daudi. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa jinsi tunavyolijua lile jeshi, La Daudi wakati wowote, kwa sababu hili jambo limewakasirisha, limemkasirisha Daudi na jeshi lake. Kwa hiyo wakati wowote nani hapa nyumba yako inaweza ikavamiwa. Tunachokiona hapo ni kwamba ukisoma sasa mstari wa 20, ukisoma mstari wa 20 mpaka 25 unaona kile ambacho Abigaili alikifanya. Akafanya haraka haraka. Kumbuka kwamba hiyo taarifa ameipokea ni taarifa ya siku hiyo. Na tumesema Mungu hatutakii mabaya, anatutakia mema kila siku. Tuko pamoja? Lakini wakati mwingine mabaya yanatupata kwa sababu hatupokei zile taarifa za kila siku, ziwe za mema au mabaya, ili tuweze kuchukua nini? Hatua ya kufanya, kama ni mabaya kuyabadilisha yawe mema. Haleluya! Kama ni mema kuyaendeleza yawe mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa hapa tunaona kile alichofanya Abigaili, alifanya kile ambacho Yesu alisema kwamba laiti ungelijua yapasayo amani. Kwa sababu ukiendelea kusoma hapo unaona Abigaili akaandaa vile vitu vilivyohitajika haraka haraka, akachukua watumishi wake. Maandiko yanasema lakini hakumwambia nani? Mume wake. Kuna vitu ambavyo vya Mungu upasi kumwambia mke wako, upasi kumwambia hata ndugu yako, na hata ndugu yako asipokuelewa, ili mradi hilo jambo umelifanya kwa uongozi wa Mungu, halitakuwa na shida. Kwa sababu hata amri ya kwanza inasema mpende kwanza nani? Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ya pili sasa ndio anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo hapa tunaona Abigaili anaonyesha upendo wake kwa Mungu. Hakutaka hata kumwambia. Na kule kujisalimisha, ukiendelea sasa ule mstari wa 20 mpaka 25, mstari wa 20 mpaka 25 anasema hivi: ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye stara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Hii ilikuwa siku mbaya sasa kwa Abigaili. Tayari mwanaume huko ameshasema na ameapa, amesema leo nitaona kama nitamwachia hata mtoto mchanga anayenyonya, yani sijui. Anakuja Daudi anasema, basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu. Daudi sasa anasema, yani mimi nilikuwa usiku na kesha na jeshi langu namlindia vitu vyake kama mtumishi wake alivyosema kwamba hatukupotelewa na kitu chochote, hawa watu walikuwa wema kwetu. Sasa Daudi anasema asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja. Umeona? Kutakapopambazuka nini? Asubuhi. Yaani siku hiyo sasa ni siku nini? Mbaya. Ni siku mbaya. Lakini Mungu anamtakia siku njema Abigaili pamoja na familia yake, kwa sababu hapa kosa la mtu mmoja litaka kusababisha na wengine waadhibiwe, na ndivyo inavyokuwa. Kosa la Nabal Unaona hapa Daudi anasema, yani mimi nikiingia hapo simwachii hata mtoto mmoja, siwezi kumwachia. Anasema ndipo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu tafadhali, mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Anasema, nakusihi bwana wangu, usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Unaona, anasema hili kosa unalokuja kuliadhibu nalo ni kweli, lakini sasa hili kosa ni la mtu mmoja. Mimi hata sikuwaona, ningekuwa nimewaona ningefanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo unaona Abigaili amefanya nini? Amejisalimisha. Haleluya. Na kwa sababu amejisalimisha, tunaona ile siku ambayo ilikuwa ni mbaya kwake, siku ambayo ingekuwa ni ya kilio na maombolezo, ikabadilika. Haleluya. Akaweza kubadilisha, akaweza kuifanya kuwa ni siku njema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini alifanya hivyo kwa sababu ya unyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine ni kujiandaa vema na haraka kwa kutendea kazi maelekezo yanayoweza kubadilisha siku mbaya na kuwa njema. Kwenye mstari ule wa 18 na 19, mstari wa 18 na 19 tunasoma hivi: ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Unaona, amefanya maandalizi. Kwa hiyo kufanya siku iwe njema pia kunahitaji maandalizi. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo jingine ambalo sasa hapo ndio tunapata kiini cha hili somo ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa siku moja husika kulingana na msisitizo wa neno la Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu kwa siku moja husika kulingana na msisitizo wa neno la Mungu. Tutaangalia neno la Mungu linasisitiza nini kuhusiana na kila siku. Kuna maandiko ambayo yanatusisitiza kufanya, na tunapofanya kulingana au sawasawa na hayo maandiko, ndipo tunapokuwa na siku njema. Kwa hiyo kule Mungu kututakia siku njema kunatimia tu pale Haleluya! Kunatimia tu pale tunapokuwa na neno la Mungu, na hilo neno la Mungu linasema nini kwa siku husika, kwa siku ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo mtunga Zaburi anasema siku ni hii ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio itakayofanya siku yako hiyo moja iwe ni siku njema, lakini kumbuka kwamba siku hiyo hiyo moja ndiyo itakayoamua maisha yako ya baadaye, maisha ya kimwili na ya kiroho. Ni siku hiyo hiyo moja, kwa sababu unaona Yesu alipoulilia Yerusalemu siku hiyo, anasema laiti ungelijua yapasayo nini? Amani. Kwa maneno mengine, kulikuwa na uwezekano wa kusikia ule ujumbe wa siku ambao Yesu alikuwa ameutoa, na kwa sababu yale maafa au majanga yaliyotabiriwa kwa ajili ya Yerusalemu yalikuwa ni ya muda mrefu zaidi, siku ile ule mwitikio wa kusikia ile habari ambayo Yesu aliisema, kama watu wa Yerusalemu wangeitikia, wangeweza kuepusha ile ghadhabu ya Mungu au yale majanga ambayo Yesu aliyasema. Tunaona watu wa Ninawi baada ya kusikia ujumbe wa Yona wakafanya kitu kulingana na ule ujumbe, na walipofanya kitu tunaona wakaweza kufanya nini? Kubadilisha. Badala ya Ninawi kuangamizwa, Ninawi ikawa salama. Kwa hiyo siku moja, yani unajua ujumbe huu tusichukulie tu, yani siku inakuja inapita, tusichukulie tu kama ni kitu cha kawaida. Kila siku inakuwa na mipango yake. Mungu anakuwa na mipango yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila siku kunakuwa na neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Ndio maana kwenye Mathayo 4:4 anasema mtu hataishi kwa mkate tu isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Ukisoma pia kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili tunasoma hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mungu atusaidie sana. Kwenye ule mstari wa 17 mpaka 20 anasema hivi: naye mfalme akamweka yule akida baada ya muujiza sasa kutokea, wale wakoma wakawa wameenda kule na kukawa na chakula kweli, na chakula kimeletwa sasa. Anasema naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Unaona, kuna neno husika kwa siku husika. Ili kuifanya siku yako iwe njema, siku hiyo moja ambayo Mungu amekupatia ndiyo inayoamua matarajio yako ya sasa na baadaye. Unaweza ukawa na matarajio ya siku moja, unaweza ukawa na matarajio ya wiki moja, Unaweza ukawa na matarajio ya mwezi mmoja, unaweza ukawa na matarajio ya mwaka mmoja, unaweza ukawa na matarajio ya miaka 10, unaweza ukawa na matarajio ya miaka 50 na kuendelea. Sawa? Lakini elewa, hayo yote matarajio yanaamuliwa na siku hiyo moja. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo hiyo siku kuna maneno, kila siku kuna neno la Mungu, kama ilivyokuwa kwa Abigaili, kama ilivyokuwa kwa huyu akida kulipotokea njaa kule Samaria, kuna neno. Kama ni zuri unatakiwa uliamini. Sasa kama hapa hili neno lilikuwa ni habari njema kwa njaa ambayo ilikuwepo Samaria, lakini huyo akida siku yake ikawa mbaya kwa sababu hakuamini. Amekataa tu kuamini ujumbe ambao unamtakia yeye siku njema. Amekataa kuamini. Tunaona matokeo yake, na alionyesha kutokuamini kwake. Elisha akamwambia, kwa sababu hujaamini, utaona, utashuhudia ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu kabla hujafa. Na maandiko yanasema mfalme akamweka pale mlangoni kama kawaida yake. Alipomweka pale, unaona yeye mwenyewe alishajitengenezea siku kuwa mbaya kwake. Maandiko yanasema akakanyagwa na watu waliokuwa wanafurahia kupata chakula, wanashangaa muujiza wa Mungu, imekuwaje chakula hiki? Tulikuwa tunakula vichwa vya punda, tulikuwa tunakula mavi ya njiwa, leo chakula kiko tele. Maandiko yanasema akakanyagwa akafa. Sio kwa sababu Mungu hakumtakia siku njema, ila yeye mwenyewe alijitakia mabaya. Hakuwa makini kwa siku moja. Yaani ujumbe huu unaturudisha. Mara nyingi huwa tunafikiria mambo mengi kule mbele, tunakuwa na mipango mingi kule mbele, lakini ujumbe huu unatutaka sasa turudi tuwe tunatafakari siku moja tu ambayo Mungu amekupatia. Na kuna mambo au kuna katika kila siku kuna neno ambalo linakutaka kwamba siku hiyo uweje, yani ubaki kwenye hiyo siku. Neno la kwanza, usijisifie kwa ajili ya kesho, kwa sababu uwezo wa kesho haupo katika mikono yako, bali upo kwa Mungu.